Yeah.
Busy.
Oh yes, kama kawaida tuko ndani ya Bumper to Bumper. Leo tuko live na mwanangu hapa mtu mzima Mr. Blue. Naitwa Sido Kapa, nipate na Vision TV na usisahau kusubscribe channel yetu. Ama vipi? Yo, niambie bro.
Poa, inakuwaje?
Bwana fresh sana, mambo yanasemaje?
Nashukuru Mungu niko poa.
Bwana kwanza pole kwa uchovu, alafu karibu sana Mombasa.
Nashukuru sana, asante sana, nashukuru sana. Yeah.
Sasa bro, leo tuko pamoja na wewe Bidubadu hapa tukijaribu kupeana maburudani hapa na pale, ama vipi? So kuna kipi kikubwa ambacho umetuandalia?
Show nzuri tu, show kali. Kuzingatia sijakuja sasa hivi miaka 5 hapa. Kwa hiyo nashukuru Bidi Bado Entertainment kwa kunileta tena na kuamini kazi yangu. Nimeenda kufanya show Watamu, watu wamepokea vizuri. Nafanya na hapa pia watu wamepokea vizuri kama unavyoona. Kwa hiyo nashukuru sana Mungu, nimeandalia show nzuri tu, watafurahi.
Bwana poa sana. Unajua katika mashabiki mi naweza kusema mi ni shabiki yako. Shabiki yako mkubwa sana, napenda sana kazi zako bro. Kuna kitu kingine ambacho bro nataka kujua kutoka kwako, pengine inakuwaje mpaka unaweza kumanage mziki na ukaendelea kuwepo tangu zama hizo mpaka sasa mzee mzima?
Kwa sababu nafanya kitu ambacho nakipenda. Kabla ya kufanya mziki nilikuwa niko mdogo. Nimeanza kufanya mziki nikiwa mdogo, sikutaka pesa, sikutaka chochote zaidi ya kufanya tu kitu ambacho nakipenda kama fani. Kwa hiyo kuacha kitu ambacho nakipenda kidogo ni vigumu.
Bwana sawa sana. Swali lingine hivi fulani kama la kizushi hivi, mzee mzima una familia?
Yeah.
Au sio, una mke na watoto?
Na mke na watoto wawili, yeah.
Bwana huoni kama kuna ugumu fulani katika kumanage family na music?
Hapana, kwa sababu family ni kila siku na manage na mziki na manage kwa muda mfupi sana. Nikipata time ndo natunga verse. Kwa hiyo kwangu ni rahisi sana kwa sababu nimeanza kuwa na majukumu ya kifamilia toka nikiwa mdogo. Nimeshamlea mamangu. Kwa hiyo nimezoea na mziki uko pale pale.
Bwana sawa sawa. Sasa mzee mzima, labda utuambie, tumesikia tetesi tetesi hapa juzi kati kwamba mzee mzima unataka kuacha mziki. Ili swala linakaaje?
Ni kweli hicho kitu nimefikiria, lakini siwezi kutoa jibu rasmi kwamba nitaacha mziki lini, lakini ni kitu ambacho nimefikiria. Yeah.
Sawa sawa bwana, kuna changamoto sana katika mziki. Hasa kwa watu ambao ndo wanataka sasa hivi kufika nafasi ambayo wewe uliopo wewe na kuweza kumaintain mziki wao kama vile ambavyo wewe umemaintain. Unawaambiaje hao watu?
Nawaambia kwanza kabla hawajafanya mziki wahakikishe kwanza wanafanya kitu ambacho wanakipenda. Alafu hayo mafanikio yaje baadaye, kwa sababu wengi wanaingia kwenye mziki kwa kuona mtu fulani amepata mafanikio, kwa hiyo wanaingia kwa mafanikio, hawaingii kwa love ya mziki. Lakini ukiingia kwenye love ya mziki, basi utagundua vizuri vingi ndani ya mziki.
Sawa sawa bwana, hebu tuambie kidogo changamoto ambazo wanamziki wanazipitia mpaka kufika katika nafasi ambayo wewe sasa hivi uko, yani nikiwa na maana kwamba kule ulipotoka na mpaka sasa hivi ulipofika, je, kuna vikwazo na changamoto kibao ambazo mimi najua umepitia? Hebu jaribu kuambia pale washikaji ambao wako nyumbani hawajui Mr. Blue vizuri, sasa wamjue vizuri kwamba Mr. Blue alipita hapa na akapita hapa mpaka akafika hapa.
Mi story yangu kidogo ndefu, nikisema nielezee hapa naona kipindi kitakuwa kimeisha.
Kifupi tu yani, katisha
Kwa kifupi, nimehustle, nimetokea katika maisha ya familia ya upande mbili. Baba tajiri, mama maskini, na nimekuwa katika maisha ya kimaskini. Kwa hiyo katika hustling zangu kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua kidogo ni nauli tu, kwa sababu mimi nilikuwa niko mdogo, kwa hiyo sehemu ambayo narekodi na napokaa ni mbali kidogo. Kwa hiyo ni lazimu sometimes kutembea kwa miguu.
bwana.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa hivyo. Lakini sikuwazo sana kwa sababu unajua nilikuwa niko mdogo sana, kwa hiyo nilikuwa sikihitaji chochote zaidi ya nauli tu na kwenda kurekodi.
Sawa sawa. Bwana, huyo ndo Mr. Blue eh? Leo tuko naye live ndani ya Bidibadu na Tupo katika kipindi cha Bumper to Bumper, uko nami Sido Kapa, nikikupa burudani. E bwana, mimi nataka uniambie kuna kitu gani ambacho wewe umekifanya ama katika harakati zako za music ambacho kinakufanya unajuta sana, unachukia kabisa yani katika maisha yako, pengine labda usingekifanya. Ni kitu gani mzee baba?
Kuchora tattoo.
Ah.
Yeah, na kutoboa sikio.
E bwana, kwa hiyo kitu ambacho sasa ukikaa unaweza kusema do, nilipotea hapa kiasi. Unawaambiaje wale washikaji ambao wao wanafikiria kuhusu tattoo, wanafikiria kuhusu kutoboa masikio na vitu vingine?
Nawaambia kwamba nilichokuja kugundua mimi kwamba mziki hauhitaji vitu vyote hivyo. Unahitaji wewe tu peke yako kuwa na kipaji. Kwa hiyo mimi niko kwenye umri mdogo na nilikuwa nafanya vitu sometimes naweza kusema young and foolish, unajua. Lakini inafika time sasa hivi na family nakuwa na tattoo, wakati mwingine nikiangalia nataka niendelee kuswali nirudi kwa Mungu. Kwa hiyo nikiangalia inakuwa kidogo
Na mimi ninavyojua story ya Mr. Blue ni si kiundani vile, lakini najua umetokea familia fulani hivi kidogo iko tight sana. Dini wanayo.
kwetu kidogo alhamdulillah dini. Yeah. Kwa hiyo babangu mpaka leo hajawahi kuamini kama mimi nimechora kweli tattoo. Anajua nimemdanganya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaniumiza na nawashauri wasanii wengine wanaingia kwenye game, unaweza ukafanya mziki bila kuchora tattoo, kutoboa hereni na ukawa msanii mzuri na watu wakakupenda.
E bwana, mimi sitaki nikuchoshe sana kwa sababu tunajua kuna show kubwa iko mbele yako ambayo unakwenda kuifanya hivi sasa hivi. Tuko Bidibadu na tuko na mwanangu Mr. Blue hapa atakinukisha leo. So Mr. Blue, mimi ningependa uwape hala pale nyumbani na uambie washikaji waendelee kusubscribe channel yetu ya Vision TV.
Yo, yo, what up, BZ? They call me BZ Babylon, untouchable, the keys to the ladies na kama kawa. Endelea kusubscribe Vision TV, au sio? With my brother right here.
Yes.
I told you.
Yes. Yeah, kama kawaida mtu mzima Sido Kapa leo bumper to bumper niko peke yangu kiasi fulani hivi, mwanangu asikii poa ndio maana ametulia nyumbani pale. Shout out to brother Mugalu, bila kusahau cameraman wangu hapo Bujira na timu nzima, kuna Rich Salha, yeah? Pamoja sana ama vipi?
Sijaanza juzi toka bwana jote ya jui makuzi na nipo pesa na koka kwenye jacuzzi wananiita young